Karibu kwa enzi ya milele. Hili litakuwa somo la ajabu. Ni la ajabu kwa sababu Roho wa Mungu yu juu lake na limejaa neno la milele la Mungu. Ninaamini kama kilichonitendekea mimi, maisha yangu yalibadilishwa milele. Zaidi ya kitabu chochote nilichokiandika, hiki kimeyagusa maisha yangu kabisa. Jambo hilo hilo litakutendekea. Kwa hiyo ni kwa nini ni muhimu kuzungumzia umilele? Wacha nikwambie sasa hivi. Biblia inatuambia kwamba hukumu na thawabu za milele ni mafundisho ya kimsingi ya Yesu Kristo. Nataka ufikirie ulichopokea katika shule ya msingi, jinsi ya kusoma, kuandika, kuongeza, kutoa. Kweli waweza kufikiria kujenga elimu yako ya shule ya upili bila kujua kusoma, kuandika au kutoa? Ndivyo Wakristo wanavyojaribu kufanya, kujenga maisha yao ya Kikristo bila kuelewa thawabu na hukumu za milele. Kwa hivyo tutalianza somo letu vipi? Hata nilimlilia Mungu, nilisema nitashirikije ukweli huu na watu? Akasema waambie hadithi. Kwa hivyo matokeo yake, hadithi ya kurasa 80 na kitu iitwayo Afabeli. Ni muhimu sana kwamba uisome hadithi hii au uisikilize. Jambo lingine muhimu sana ni kwamba ukisome kitabu hiki. Nitakuwa na vipindi 6 vya dakika 30 tu pamoja nawe, lakini hiki ndicho kitabu kirefu kabisa nilichowahi kuandika na ilinichukua zaidi ya masaa 400 kukiandika. Kuna mengi sana katika kitabu hiki yatakayobadilisha maisha yako binafsi kwa njia ambayo hujawahi kubadilishwa tena. Tuingie kwenye somo lenyewe. Tuingie kwenye ukweli huu unaobadilisha wa kusukumwa na enzi ya milele. Haya basi, karibu kwa somo hili. Nina msisimko mwingi. Tuna marafiki hapa kutoka kila mahali. Tuna marafiki hapa kutoka nchi ya Canada, Hong Kong, kutoka kwa jimbo lote la Colorado, waliofika tuzungumzie swala hili muhimu la msukumo wa enzi ya milele. Unajua, Mungu alipozungumza nami na kuniambia niandike kitabu hiki, nakumbuka nilipokuwa nikikiandika, kama wengi wenu mjuavyo, nimeandika vitabu 19 sasa. Hakuna kitabu kilichonigusa mimi binafsi kama kitabu hiki, Msukumo wa Enzi ya Milele. Na lazima niseme hivi, tunafanya nakala mpya kusherehekea miaka 10. Hatujawahi kupata shuhuda nyingi za maisha yaliyobadilishwa na somo moja kama hili. Kwa hivyo, ni kwa nini tuzungumzie umilele? Mbona tutumie muda wetu hivi? Maana wengine wenu mnafikiri nina mengi ya kushughulikia kila siku. Basi ukweli ni kwamba ukiwa na mtizamo wa enzi ya milele, na jambo muhimu ni hili. Katika safari zangu huwa ninakutana na Wakristo wengi walio na mtizamo wa maisha wa miaka 80 hadi 90. Ukiwa na mtizamo wa miaka 80 hadi 90, utafanya maamuzi yako kwa njia tofauti. Utaona mambo kwa njia tofauti. Hutavumilia mambo ambayo ungevumilia ungalikuwa na mtizamo wa enzi ya milele. Kwa hivyo ni muhimu kwamba sisi kama waumini tusiyaone maisha yetu kama kipindi cha miaka 80 au 90, tuyaone kwa mtizamo wa umilele. Kwa hivyo jambo la kwanza kuzungumzia ni enzi ya milele, sawa? Msukumo wa enzi ya milele. Hebu tuuzungumzie umilele. Katika Ayubu 36:26, mstari wa ajabu kweli kwenye maandiko, hakuna awezaye kuanza kuelewa umilele. Sasa nilikuwa nikiyatafakari maneno haya na nikawaza, hebu niende kwa kamusi nione. Ikiwa hakuna anayeweza kuelewa umilele, kamusi zinasema nini kuuhusu? Nilichogundua kilikuwa cha ajabu. Nilienda kwa kamusi kadhaa na hizi ni mbili kati ya zile maarufu sana. Ya kwanza ilisema wakati usiokwisha. Kamusi ya pili ilisema hali ya kuishi nje ya wakati. Sasa nilirusha mikono juu na kusema, mbona tunaridhika na maana hizi? Hebu fikiria vitabu viwili vya sayansi. Cha kwanza kinasema samaki ni kiumbe aishie nje ya maji, na kingine kinasema samaki ni kiumbe kiishicho ndani ya maji. Utasema, hebu tuchunguze na tutatupilia mbali moja ya vitabu hivi, sivyo? Mbona hatufanyi hivyo na jambo hili? Kwa sababu hakuna awezaye kuanza kuuelewa umilele. Wacha nikuthibitishie. Hebu kitafakari kitu kisicho na mwisho. Akili zetu hazina uwezo wa kuelewa mambo yasiyo na mwisho. Hebu fikiria mwisho wa mbingu uko wapi? Niambie ni wapi? Yaani kuna ukuta huko? Basi ukuta huo umetengenezwa na nini? Upande wa nje wa ukuta huo ndio mwisho wa mbingu? Kwani hakuna nafasi nyingine upande ule mwingine wa ukuta? Basi sio ungekuwa ndio mwisho wa mbingu? Huna uwezo wa kuelewa mwisho wa mbingu. Hebu mtafakari Mungu kwa mawazo yako. Jaribu kumtafakari Mungu. Hana mwanzo. Hakuna aliyemuumba, hana baba, hana mama, hana mwanzo. Zaburi 90 mstari wa 2 unasema, tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Tunawezaje kulielewa jambo hili? Hatuwezi kulielewa kabisa. Lakini cha ajabu ni hiki: tusichoweza kukielewa na akili zetu, Mungu amekiweka mioyoni mwetu, kwa sababu Mhubiri 3:11 inasema Mungu ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yetu.
Hilo ni jambo la ajabu. Hii ndio sababu Biblia inasema katika Zaburi 14 mstari wa kwanza, mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Sasa haisemi mpumbavu amesema akilini mwake. Unajua kuna watu wasiosadiki kuna Mungu, na nataka unisikie. Kuna watu wanaopinga kuwepo kwake, lakini kilindini mwa mioyo yao wanaamini Mungu yupo. Unajua mimi na Lisa tulikuwa na rafiki ameshaaga dunia, lakini miaka mingi iliyopita alikuwa mmojawapo wa madaktari mashuhuri wa upasuaji kule Oklahoma, na alikuwa muumini madhubuti kwamba Mungu hayupo. Watu walipojaribu kumhubiria, angezitupa Biblia zao chini na kuzikanyaga-kanyaga. Hatimaye alipatwa na maumivu makali mwilini. Kwa sababu alikuwa daktari, alijua kulikuwa na shida kubwa. Kwa hivyo alirudi jijini kwao na rafiki zake madaktari wakamfanyia upasuaji. Walimpasua na kumfunga tena mara moja, na wakasema, tia sahihi unakohitajika, shughulikia ya muhimu, una masaa 24 ya kuishi. Kisha akasema, na haya ndiyo maneno yake kamili: nililala kitandani usiku huo na kufikiria, ninaenda kwenye maskani yangu na si maskani yanayofaa kwenda. Si ni jambo la ajabu hilo? Na wajua alikufa mara mbili usiku huo, na akaeleza, na sitalizungumzia hapa, aliyoyapitia alipokwenda kuzimu. Hata hivyo walimfufua mara mbili na mashine. Keshoye alimuita mojawapo marafiki zake daktari aje amwombee ili ampokee Yesu kama Mwokozi na Bwana wake. Kisha huyo rafiki yake akamuuliza, unamhitaji kama mponyaji pia? Akasema, ah, jamani ndiyo. Na aliondoka hospitalini baada ya wiki 3 na kuishi miaka na miaka baadaye huku akimshuhudia Bwana duniani kote. Kwa hivyo ni mpumbavu asemaye moyoni mwake hakuna Mungu, kwa sababu anakana kile Mungu alichoweka moyoni mwake. Hakuna kijisababu. Nitakuonyesha hilo katika kipindi kijacho. Kwa hivyo hebu tueleze maana ya umilele. Na njia bora kabisa ninayojua ya kufanya hivi ni kusoma moja kwa moja kutoka kwa kitabu chenyewe cha masaa mengi ya kutafakari na kuomba. Kwa hivyo nisome kutoka kwa kitabu. Milele hudumu daima dawama, haina mwisho. Lakini si jambo linalohusu muda usiokwisha tu. Maana umilele hauko chini ya utawala wa muda, ni wakati ulio chini ya utawala wake. Kuueleza umilele kama muda usiokwisha tu ni kukosa picha nzima. Ili kupata picha nzuri kabisa ya umilele, lazima tumwangalie Mungu mwenyewe. Mungu hapungukiwi na nguvu, wema, maarifa, hekima na ufahamu, tukitaja machache. Uhai wake ni wa kutoka kwake mwenyewe. Tangu milele alikuwa Mungu na daima atakuwa Mungu. Anaitwa Baba wa milele katika Isaya 9 mstari wa 6. Baba wa milele, hiyo ni Isaya 9 mstari wa 6 kutoka kwa tafsiri ya Young. Anaitwa Mfalme wa milele katika Timotheo wa kwanza sura ya kwanza 17. Yote yadumuyo milele yanapatikana ndani yake. Umilele wenyewe unapatikana ndani yake. Yote yaliyo nje yake ni ya muda na yatabadilika. Haijalishi yanavyoonekana mema, bora, yenye nguvu au ya kudumu, hatimaye yatakwisha. Asemacho Mungu hudumu milele, hawezi kudanganya wala asemacho kubatilishwa. Kwa hivyo hakutawahi kuwa na mabadiliko kwa yale asemayo, la sivyo hangekuwa wa milele. Sasa yatafakari hayo. Kila kitu kumhusu Mungu ni cha milele, pamoja na hukumu zake. Sasa hilo si rahisi kwetu kuelewa katika jamii ya siku hizi ambapo hukumu na sheria hubadilika wakati wote. Juzi nilikuwa kwa mtandao kama wiki mbili zilizopita. Sasa kuna mwanaume wa umri wa miaka 52 ambaye amejitambulisha kama binti wa umri wa miaka 6. Alikuwa amevaa rinda dogo la kupendeza, nywele zake zikiwa zimesongwa, huku akiwa na doli kubwa. Amemwacha mkewe na watoto na anaishi na watu wanaomkuza kama wazazi wake. Anapenda kuendesha katingatinga kake kama kasichana ka miaka 6. Basi swali langu ni hili, mbona hakuna yeyote anayesema chochote kuhusu jambo hili? Kwa nini tunafanya mahojiano naye kwa runinga? Ni kitu gani kitakachofanyika miaka 20 kutoka sasa? Atakuwa msichana wa miaka 26? Atashirikianaje na jamii? Tena nilitazama jambo jingine. Walifanya mahojiano hivi karibuni kwa runinga kulihusu mtu aliyejitambulisha kama mbwa. Nilimtazama akifungua kamkebe ka chakula cha mbwa na kukiweka kwa bakuli na kuketi kwa mikono na miguu na kukila. Nilitazama uchunguzi uliofanywa katika chuo kikuu cha Washington. Jambo la kustajabisha hili. Bwana fulani alikuwa akiwahoji wanafunzi kadhaa akisema, ungesema nini nikikwambia mimi ni Mchina? Na wakasema, ah, itakuwa ni sawa tu, vyema ajabu. Kisha akaenda kwa watu wengine na akasema, mtasemaje nikisema mimi ni Mchina mwenye urefu wa futi 6 inchi 5? Wakasema, ah, vyema bwana, vyema kwako. Kisha akaenda kwa mtu mwingine na kusema, utasemaje nikisema mimi ni Mchina mwanamke mwenye urefu wa futi 6 inchi 5? Alimtazama na kumwambia, vyema kwako. Sasa nilikuwa nimeketi hapo nikifikiria miaka 20 iliyopita, kwa moyo wa huruma tungemwambia mtu huyu aliyekuwa amevaa nguo ya binti ya umri wa miaka 6, unahitaji msaada wa kitaalamu, sivyo?
Lakini siku hizi hatuna hukumu wala vipimo vya mienendo inayokubalika vya kudumu. Sivyo ilivyo na Mungu. Mungu yuko tangu milele hadi milele. Kwa hivyo neno lake halibadiliki. Watu wengi leo hawayajengi maisha yao kulingana na kanuni za milele. Kwa hivyo swali langu ni, tutafanya nini tutakaposimama mbele zake hukumuni? Unasema, jamani John, kweli kuna siku ya hukumu? Si ni Hollywood na wengineo tu walioibuni ili kuogofya watu? La, kuna hakika siku iliyoteuliwa ambapo Mungu atahukumu ulimwengu wote kupitia kwa Yesu Kristo. Kanisa lile la kwanza lilizungumzia jambo hili mara kwa mara. Tazama hili, Matendo 17. Mungu anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu dhambi zao na kumgeukia, kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Unasema, jamani, ni jambo la kutisha unapozungumzia siku ya hukumu. Basi hebu nikuonyeshe anachofanya Mtume Paulo hapa. Anamhubiria mtu anayeitwa Feliki na mke wake Drusila akiwepo. Sasa huyu si raia wa kawaida. Huyu ni mtawala. Huyu ni mtu mashuhuri. Na mahakama imejaa watu mashuhuri. Tazama kile Paulo anachomhubiria. Kumbuka hajaokoka na alitoa hoja zake katika habari ya haki. Huyu ni mtawala sasa, haki na ya kuwa na kiasi na siku ya hukumu itakayokuja. Feliki alishikwa na hofu. Nenda zako kwa sasa, akajibu. Nikipata wakati mwafaka nitakuita tena. Alimwogofya. Hebu nikwambie kitu, kuna hofu mbaya na kuna hofu nzuri. Ninakumbuka nilipokuwa katika darasa la pili, tulifunzwa kwa siku mbili kuhusu madawa ya kulevya. Walikuja wakatuambia madhara ya LSD na heroin, na wacha nikwambie, iliweka hofu nzuri ndani yangu. Na hata kama kijana mpenda tamasha chuoni kabla ya kuokoka, sikukaribia madawa ya kulevya kwa sababu ya hofu nzuri. Na utajifunza kwamba kanisa la karne ya kwanza linapozungumzia siku ya hukumu, haileti hofu mbaya, bali inatia hofu nzuri, na tunaikosa leo. Hatuizungumzii vya kutosha leo. Waweza kusema amina. Haya, sasa nataka kwenda kwa andiko la kimsingi la somo letu. Andiko hili ndio msingi wa kitabu hiki hasa, na ni Waebrania sura ya 6. Na linasema kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tuufikirie utimilifu, tusiweke msingi tena wa hukumu ya milele. Sasa kulingana na mwandishi wa Waebrania, mafundisho ya hukumu ya milele ni ya kwanza au ya kimsingi. Sasa nataka ufikirie ni kitu gani unachopata katika shule ya msingi. Unapata mawe ya msingi ya kujengea elimu yako iliyosalia. Unajifunza kusoma, kuandika, kuongeza, kutoa, sivyo? Unaweza kufikiria kujenga elimu ya shule ya upili na ya chuo kikuu bila kujua kusoma, kuandika, kuongeza au kutoa? Haiwezekani. Unajua ni Wakristo wangapi leo wanaojaribu kujenga maisha ya afya ya Kikristo bila mafundisho ya kwanza, mafundisho ya kimsingi ya Yesu Kristo kuhusu hukumu za milele? Ni fundisho la kimsingi kulingana na Mungu. Hivyo swali langu ni, mbona hatuyazungumzii zaidi? Ukifikiri na ashki, ni kweli, kwa sababu nimekuwa nikiomba na kumtafuta Mungu kuhusu jambo hili kwa majuma kadhaa, na nataka kuona kanisa likirudi mahali kanisa la karne ya kwanza lilipokuwa. Tulilizungumzia siku hiyo kwa sababu iliamsha kitu ndani ya watu. Mungu ameweka umilele mioyoni mwetu na mahubiri yao yaliamsha jambo hilo ndani ya watu. Tuko pamoja? Sema amina.
Je, wewe au mwingine unayemjua huzungumza lugha nyingine ila Kiingereza? Unatamani mafundisho zaidi ya uvuvio kutoka kwa John na Lisa Bevere? Enda katika cloudlibrary.org, tafuta video za bure za kutazama papo hapo na mtandao wa rasilimali za kupakua. Chagua lugha yako, chagua rasilimali unazotaka kutoka kwa maktaba kubwa ya mtandao, vitabu vya kielektroniki, jumbe za video, vitabu vya kusikilizwa pamoja na mafundisho, vipindi vya televisheni, Biblia na mengine mengi. Nenda katika cloudlibrary.org.
Haya, tunachokiona hapa ni hukumu ya milele. Kila mtu sema hukumu ya milele. Sasa shida iliyopo ni kwamba watu wanapolisikia neno hukumu, nitakwambia wanachofikiria: adhabu. Haya, wacha tuzifute fikra hizo hapa na sasa hivi. Neno la Kiyunani la hukumu hapa ni neno krima. Maana ya kimsingi ya neno hili ni uamuzi. Sasa Nitaifafanua maana hiyo kutoka kwa kamusi kadhaa nilizozisoma. Uamuzi unaotokana na uchunguzi fulani. Kutenga, kufanya uamuzi na kutenga, kutofautisha kati ya mema na maovu. Hiyo ndiyo maana ya neno hilo. Kwa hivyo tukirudi katika Waebrania sura ya 6 na kuisoma hivyo, itaonekana tofauti kidogo kwako. Kwa sababu hiyo, tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tuufikirie utimilifu, tusiweke msingi tena wa maamuzi ya milele. Sasa hilo linatuambia nini? Katika siku hiyo iliyoteuliwa, Yesu Kristo atakapohukumu wanadamu, atakapouhukumu ulimwengu, atafanya maamuzi, atafanya uchunguzi wa maisha ya kila mmoja wetu, uwe umeokoka au hujaokoka. Kuna hukumu mbili tofauti, kuna hukumu ya muumini na kuna hukumu ya yule ambaye hakumpokea Yesu Kristo. Lakini katika hukumu hiyo atafanya uchunguzi wa maisha yetu, na kutokana na matokeo ya uchunguzi huo atafanya maamuzi. Na unajua hilo linatuambia nini hapo? Ni maamuzi ya milele. Unajua hiyo inamaanisha nini? Hakutawahi kuwa na mabadiliko yoyote katika maamuzi hayo. Hakutawahi kuwa na masahihisho wala mageuzi yoyote. Yatadumu milele. Hilo ni jambo la ajabu. Unaweza kusema amina. Kwa hivyo swali tunalofaa kujiuliza ni mizani itakayotumika katika maamuzi hayo ni ipi? Si hicho kingekuwa kitu kizuri sana kujua? Je, wajua kwamba Yesu alishatuambia? Tazama anachosema katika Yohana sura 12. Yesu anasema hivi, yeye anikataye na asiyekubali maneno yangu, anaye amhukumuye. Neno hilo nililolinena, tazama hili, neno hilo nililolinena ndilo litakalomhukumu siku ya mwisho. Tayari tunafahamu hukumu itakuwa nini. Hakutakuwa na funuo mpya, hakutakuwa na mambo mapya yatakayojulishwa, ni yale aliyoyasema tayari. Tayari tunafahamu mizani ya kiti cha hukumu. Sijui kukuhusu wewe, lakini hilo linanisisimua sana. Yesu anaposema siku ya mwisho hapo, hiyo ni jina jingine la siku ya hukumu kama tulivyoona katika Matendo sura 17. Kile Yesu alichosema, Yakobo anathibitisha. Kile Yesu alichosema, Yakobo anathibitisha. Sasa unapoisoma Agano Jipya kwa makini, unafahamu jinsi inavyojitambulisha? Unafahamu jinsi inavyojitambulisha kwa njia mbili, maandiko na sheria ya uhuru. Hivyo ndivyo Agano Jipya inavyojitambulisha. Tazama anachosema Yakobo. Kwa hivyo chochote usemacho, na kumbuka naandikia waamini, chochote ufanyacho, kumbuka kwamba utahukumiwa. Hilo ni neno la Kiyunani krima hapo, kupitia kwa sheria inayokuweka huru. Sheria ya uhuru. Hivyo tunajua mizani itakayotumika. Kwa hivyo hakutakuwa na mambo yote tusiyoyajua, maana naona Yesu akisema, lakini nilisema hivi, lakini nilisema vile, huku watu wakisema lakini Yesu, lakini nilisema hivi. Neno la Mungu ndilo mizani. Sema amina. Watu wengi ajabu, waumini kwa wasioamini, wanairuhusu siku hiyo ya hukumu iwajie kwa haraka bila ufahamu wala uchunguzi wowote. Hebu nikupe mfano wa kile kinachoendelea katika ulimwengu wa kiroho. Unajua, miaka michache iliyopita tulihalalisha bangi hapa Colorado na kuna duka nyingi katika jimbo hili sasa. Hebu sasa tuseme kuna mtu kutoka Colorado anayepata mchungaji Mark fursa ya kwenda nchini Singapore na amesisimka sana, hajawahi kuwa huko. Sasa mimi nimesafiri nchini Singapore karibu mara 12. Kwa hivyo ninafahamu kwamba nchini Singapore ukikamatwa ukileta mihadarati humo, adhabu ni kunyongwa au kifo kwa njia nyingine. Ni kifo, sawa? Sasa mtu huyu kutoka Colorado anajiambia, jamani, lazima nipate marafiki wapya nchini Singapore. Hivyo anajaza sanduku lake na bangi aliyoipata kutoka kwa viduka vyetu hapa Colorado. Anasafiri mpaka Singapore. Ana msisimko mwingi, anakutana na watu kadhaa na kusema, jamani, hebu niwagawie kitu fulani kinakufanya unajihisi vizuri sana, kinatoa masononeko moyoni. Kisha ghafla anakamatwa na wanamtupa kwa jela, na anasema, jamani, nini kinachoendelea hapa? Kisha analeta hakimu nchini Singapore, na unajua hakimu anamwambia nini? Kifo. Na huyu mtu anasema, jamani, jamani, ngoja ngoja, eti kifo? Kifo? Nilifanya nini? Ulileta mihadarati kiasi fulani katika nchi yetu. Na kuna kosa gani hapo? Anasema ni kinyume cha sheria nchini kwetu. Lakini nitokako si kinyume cha sheria, nilinunua katika kiduka fulani kule Colorado. Haijalishi sheria ni zipi nchini mwenu, inajalisha sheria zetu ni zipi hapa kwetu. Lazima uelewe jambo fulani. Kuna ufalme wa mbinguni na kuna sheria na njia zake ambazo huenda hazieleweki vizuri hapa. Hapa ni kama Colorado na Singapore ni kama mbinguni.
Unauelewa mfano ninaoshiriki hapa? Kwa hivyo ni muhimu sana kwamba tusiruhusu siku hiyo. Hebu fikiria, unataka kufanya nini? Unataka kuwa na hofu na kutojua, ama unataka kumjua Mungu wa upendo? Mungu aliyeyatoa maisha yake msalabani kutufia sisi. Unataka kujua anachosema au unataka kuwa hujui na umejawa na hofu? Ni uchaguzi wako. Sijui kukuhusu wewe, lakini mimi nataka kujua. Mimi nataka kujua kwa sababu Mungu ametuwezesha kufahamu anachosema. Unaweza kusema amen hapo? Basi ni hivi, uko tayari? Tunaweza kuja kwa siku hii na ujasiri. Hapo ni mahali pazuri pa kusema amen. Najuaje hivyo? Kwa sababu ameshatuambia katika sheria ya kuwa huru. Tazama anachosema Yohana. Yohana anasema tunapokaa ndani ya Mungu, upendo wetu, kila mtu sema upendo, hukamilishwa. Sasa neno hilo kukamilishwa linamaanisha kukomaa. Upendo wetu hukomaa zaidi ili tusihofu katika siku ya hukumu. Naipenda kauli hiyo. Lakini tunaweza kusimama mbele yake kwa ujasiri kwa kuwa tunaishi kama Yesu hapa duniani. Hivyo unajua ujumbe unaopata hapo? Upendo wa Mungu unapokomaa maishani mwetu unatupatia ujasiri katika siku ya hukumu. Sasa ni kwa nini iko hivyo? Ni kwa nini iko hivyo? Hebu angalia andiko hili. Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5 inasema, lakini yeye ashikaye neno lake, anayeangalia ujumbe wake kikamilifu, katika huyo upendo wa Mungu kwake na wake kwa Mungu umekamilika kweli kweli. Ukweli ndio huu. Hatuelewi kwa kweli maana ya upendo. Nilikuwa nikiomba hivi karibuni na Roho Mtakatifu akanena nami na kusema, mwanangu, watu wengi katika kanisa langu wana maana ya juujuu tu ya kile upendo ulicho. Sasa hebu nifafanue ninachozungumzia hapa. Ikiwa una mtoto mdogo na mtoto huyo hajui tofauti kati ya mwanaume na mwanamke, kuna watoto wakubwa siku hizi pia wasioelewa tofauti hiyo, lakini haidhuru. Lakini wajua, unamtazama mtoto huyo na kumwambia mwanaume ana mikono miwili, mwanaume ana miguu miwili, mwanaume ana mapua, mwanaume ana masikio mawili, mwanaume ana nywele. Kwa hivyo mtoto huyo anaweza kwa urahisi kwenda kwa mtu na kusema huyo ni mwanamume, lakini kumbe si mwanaume, ni mwanamke. Sasa hatukumwambia mtoto huyo tofauti ya kiasili, tulimweleza maana ya juujuu tu. Kwa hivyo tunachofanya kanisani ni tunasema upendo ufadhili, upendo wa ulimwengu ufadhili pia, upendo uvumilia pia, upendo wa ulimwengu uvumilia. Upendo hautakabari, haujivuni, upendo wa ulimwengu haujivuni pia. Huwa tunamuita mtu kimbelembele, hata tuwapende wanariadha wanapokuwa na kiburi kingi. Hatukwenda kwa tofauti halisi inayotenga upendo wa ulimwengu unaoitwa fileo kutoka kwa upendo wa Mungu. Na ndio hii Yohana wa kwanza 5 mstari wa 3, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Unataka kujua ni kwa nini si nzito? Kwa sababu Mungu ametupatia neema yake, na neema hiyo inatuwezesha kulitii neno lake. Si hilo ni jambo la kusisimua? Nasema si ni jambo la kusisimua hilo? Kwa hivyo jambo muhimu hapa ni kujua kile mfalme anachotarajia na kumtii kupitia kwa uwezo wa neema hiyo. Wajua nini? Ikiwa napeleka gari kwa mwendo wa maili 80 kwa lisali moja katika sehemu ya barabara inayotakikana kuwa na mwendo wa maili 65, sitakuwa na ujasiri, nitakuwa nikitafuta polisi. Lakini ikiwa ninapeleka gari mwendo wa maili 65 katika sehemu ya maili 65, nitakuwa na ujasiri. Siogopi kukamatwa au kupigwa faini au chochote kile, sivyo? Sawa? Tuko pamoja? Kwa hivyo kufahamu kinachohitajika ndio jambo muhimu. Hii ndio sababu ni muhimu sana kuwa na wakati wa kusoma neno lake. Unaweza kusema amina kwa hilo? Amen, amen, amen. Kwa hivyo kuna mengi ya kujifunza. Kuna zaidi ya hukumu moja, nitazungumzia mbili pekee. Kuna hukumu ya ulimwengu na kuna hukumu ya waumini. Unajua kuna hata hukumu ya malaika. Na unajua kwamba waumini watahusika na hukumu hiyo. Biblia inalizungumzia jambo hili moja kwa moja. Kwa hivyo iko hivi, Mtume Paulo anatoa kauli hii. Kwa hivyo ninapiga mbio moja kwa moja nikiwa na kusudi katika kila hatua, na utumikisha mwili wangu kama mwanariadha, nikiufundisha kufanya chochote ninachopaswa kufanya. La sivyo na hofu kwamba baada ya kuwahubiria wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Unajua kimsingi Paulo anasema nini? Anasema ninakimbia na kusudi, anasema ninasukumwa na enzi ya milele. Ukitazama neno msukumo, maana yake linamaanisha kusogezwa mbele. Linamaanisha kuongoza, kusimamia, kuelekeza au kutoa nguvu za kusudi la kufanya jambo. Tunapoelewa umilele, Tunapoelewa, kumbuka ukweli wote uko katika neno lake. Neno lake ni la milele. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Tunapoelewa na kulikamata neno lake vyema, ni kama kupeleka gari kwa mwendo wa maili 65 katika sehemu ya mwendo huo. Tuna ujasiri, tuna amani, tuna furaha, tumetosheleka. Kwa nini? Kwa sababu tunajua Mfalme wa mbingu na nchi anapendezwa na jinsi tunavyotembea. Unaweza kusema amina? Kwa hivyo ningependa kukuuliza, ni kitu gani kinachoyaongoza na kuyachochea maisha yako hapa duniani? Ni umilele au ni mila na tamaduni zetu? Ni maoni yetu? Msingi wake ni hekima ya kiungu au tunajilinganisha sisi kwa sisi? Msingi wake ni desturi za kijamii? Msingi wake ni dhana tu? Msingi wake ni hadithi na hekaya? Kile tulichoyajenga maisha yetu juu yake kitasimama mbele ya kiti cha hukumu. Hebu nikuambie wewe unayelipitia somo hili. Nimwambie Mungu, Mungu, nitakishirikishije kizazi changu ukweli huu? Mungu akasema, Bwana alinena nami wazi kabisa, akasema, fanya nilichofanya, tumia hadithi na kutoka kwa hadithi hiyo fafanua viti vya hukumu. Na hivyo Mungu akanipa hadithi hii ukurasa 82, 83 hivi katika kitabu kiitwacho Msukumo wa Enzi ya Milele, haitwa Afabeli. Na katika hadithi hiyo imesomwa na kusikilizwa, tulikwenda hata katika studio za Hollywood na kuitayarisha, lakini hadithi hiyo inafafanua kiti cha hukumu cha Kristo na pia kiti kikuu cheupe cha enzi. Ni muhimu sana usikilize hadithi hiyo kabla tujaenda katika kipindi kijacho. Tutakutana huko. Kipindi cha kwanza tumezungumzia umilele, kusukumwa na enzi ya milele. Tukiwa na msukumo huo, tutafanya maamuzi yetu kwa njia tofauti. Tutayavumilia mambo ambayo kwa kawaida hatungeyavumilia. Tutakuwa na mtizamo tofauti kabisa. Itatokea hivi. Tunaweza kusimama mbele ya Yesu siku hiyo ya hukumu kwa ujasiri, kwa sababu upendo wa Mungu ndani yetu umekamilika. Upendo wa Mungu ni nini? Si upole pekee, si kutojivuna pekee, bali ni kutii amri zake. Kwa hivyo la muhimu sana ni hili: tunawezaje kutii amri zake kama hatujui neno lake linasema nini? Ninataka kukutia moyo kama hatua tekelezi baada ya kusikiliza kipindi hiki cha kwanza. Enenda kwenye Biblia, lakini usifanye hivyo peke yako. Ingia humo na Roho Mtakatifu. Yeye ndiye mwalimu. Atakuangazia neno la Mungu na jinsi linavyohusika na maisha yako wiki hii, kwa sababu kile unachofanya sasa kitaamua jinsi utakavyoishi milele.